Kwanza mimi naandika headline kwa kalamu nyekundu kwamba Mangungu aondoke. Kama hataki kujiuzuru, tutamwondoa, na hiyo ndio kauli yetu ya mwisho. Kama wewe hutaki kujiuzuru, sisi tuna uchungu na timu yetu, utaondoka, na tumeamua utaondoka. Sasa waandishi, tulivyoanza msimu wa mwaka 2024 timu ikasajili wachezaji wapya. Baadaye kusajili wachezaji wapya, timu ilikuwa nzuri na tulimeikubali na performance yake ilikuwa excellent. Tumefika fainali ya CAF. Katika upande wa ligi kuu tulipishana pointi moja tu na huyu Utopolo. Kwa hiyo pale pia upande wangu kwamba performance yetu ilikuwa nzuri, na kilichotufelisha kombe la FA kutopita fainali ni huyu chawa wa Yanga. Alikuwa hataki tucheze na Utopolo kwa sababu alijua tukicheza naye atakachopata tunaweza kuchukua na hilo kombe. Okay, sawa. Kingine, baada ya hapo timu yetu ikacheza na Utopolo. Kwa nini tuwe tunafungwa na nyuma mwiko tu kila wakati? Mimi swala langu ni hilo. Kwa nini awe nyuma mwiko tu awe anatufunga? Inadhihirisha, jamani, wana Simba tujue kabisa, inadhihirisha kwamba kuna mchawa wa Yanga yuko pale. Hiyo inadhihirisha, haina ubishi kwamba huyu Mangungu, unisikie wewe ni chawa wa Yanga, unatufelisha kila wakati, na sisi hatutaki tufungwe na Yanga. Kwa hiyo tunakuomba ondoka, tuachie timu, tumechoka. Unajua mwandishi, leo katika kusajili wanachama amefeli. Hamna hata siku moja ameenda kutembelea tawi lolote la Simba, hata siku moja. Ni wajibu wake kama mwenyekiti. Alafu unakuwa na kiburi, eh? Una majibu ya mkato kwa nani? Utuheshimu sisi wanachama na washabiki. Leo kabla ya miaka 3 timu ilikuwa haifanyi vizuri, tulikuwa nalalamika na tulimpigia sana kelele pia, lakini hamna hata siku moja amejitokeza kwamba jamani, kiko hivi hivi na hivi. Ni wajibu wako mwenyekiti kwamba utueleze sisi wanachama kwamba kinachoendelea kwenye klabu nini. Hiyo mechi ya tarehe 15 imeahirishwa, hukujitokeza kutueleza. Umeamua mwenyewe kupeleka timu. Leo washabiki na wanachama umewanyima fursa ya kushangilia Simba, ni wewe, kwa sababu kama mliamua kucheza mechi, kama mngetangaza mapema, leo uwanja ungejaa wa washabiki wa Simba na tungeji waligoma kufanya mazoezi kwa sababu hawajalipwa posho zao, wakati hela Jumatatu zilishaingia. Hayo yote unatafuta nini? Unajua kujiuzuru sio mbaya. Mkwabi alijiuzuru, eh? Lakini heshima yake ipo leo. Kwa hiyo wewe ukijiuzuru watu watakuheshimu, lakini hivi unavyofanya watu wanazidi kukuchukia. Kama unataka heshima yako na hiyo miaka 4 unajua kwamba Umeifelisha Simba, basi jiuzuru, angalau uwe na heshima. Leo kingine naambia Watanzania na washabiki wa Simba na wanachama kwamba leo watu wako wadhamini wengine wanaojitolea kutaka kuwapa motisha wachezaji, hiyo pia aje anipinge.
Yeye anakataa, anazuia.
Yeye anazuia.
Hataki.
Mpaka watu wanaambiwa kwamba bwana, wewe kama unataka kutoa motisha basi chukua timu hiyo. Kweli jamani, wewe unataka mema ya Simba? Leo Watanzania tusikieni, tunayoongea ndio hayo na proof, na kama akitaka aje mbele yangu.
Naongezea sekunde moja, ushahidi upo. Kuna wana Simba wana hela mizigo, wafanyabiashara wakubwa na klabu yetu ya Simba. Wanapotaka kutoa motisha au pesa kwa wachezaji ili kuwa encourage wafanye vizuri uwanjani, Mwenyekiti anazuia.
Anazuia.
Anasema kama Pewe.
Anazuia. Sasa kama sisi tunadanganya, aje mbele yetu atueleze. Kwa hiyo tumechoka. Na mimi naomba pia Mo, wewe ni mwekezaji wetu, kama unaona kwamba hao wajumbe wako pia hawafai, wanakufelisha, waondoe wote, waondoke. Kuna watu ambao wanaweza kuchukua nafasi wenye machungu na Simba.
Imeshafika imefika hiyo.
Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba mwenyekiti jiuzuru, wapishe wengine. Mimi hayo. Samahani, kuna moja ni ya muhimu sana hiyo. Hiyo ndo ya muhimu sana hiyo. Mimi bwana ni mwanachama katika tawi la Mpira Pesa. Sawa waandishi? Sasa bwana, mimi kuna siku nikaenda makao makuu ya Simba Masaki. Nilikuwa sina uhakika kwamba mimi ni mwanachama wa tawi gani. Nikamwambia Rogers kwamba Rogers, akaniambia bana, hapo sijui uko wapi. Nikamwambia bana, kama haieleweki bana, mimi ningependelea, hebu mnisikilize vizuri hiyo, mimi ningependelea niwe mwanachama wa Mpira Pesa. Anasema mwenyekiti wake ni chawa la Mangungu Shabani huyo. Basi akampigia simu mbele yangu, na hiyo naongea ni ukweli, hata Rogers ananisikia kwamba Rogers akaniambia ngoja nimpigie simu ili uthibitishwe kwamba wewe ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa. Basi Rogers akampigia simu. Baadaye kumpigia simu akasema sawa bana, mimi nampokea huyo, nitamuingiza kwenye leja. Baada ya hapo ikapita mwaka na juzi huyu chawa wa Mangungu huyo nimemsikia anasema kwenye vyombo vya habari kwamba hanitambui kwamba mimi ni mwanachama wa Mpira Pesa. Mimi nilichofanya nikampigia Rogers kwamba bwana, sikumwambia kwanza kwamba mimi ni mwanachama wa Mpira Pesa, nikamwambia bwana, mimi ni hivi ni mwenyekiti, ni mwanachama wa tawi gani? Hebu naomba unieleze, uniangalizie. Akasema wewe ni mwanachama wa Mpira Pesa. Kaambia sasa mimi sina uthibitisho. Akasema huwa wanatoaga kadi. Nikamwambia mimi kadi sijapewa. Juzi nikampigia tena, nikamwambia bwana, ile swala langu uliongea na huyu chawa wa Mangungu kwamba bwana mimi ni mwanachama wa pale. Akasema bwana, sasa hivi nakuomba, naongea na nukuu alichoongea, naomba sasa hivi tunyamaze, sasa hivi kuna moto moto, tutaongea baadaye hilo swala. Nikalimaliza. Okay, sasa mimi kitu kimoja pia nataka niongee kwamba hao wenyekiti wa matawi wasiwe watu wa kuteuliwa, wewe wa kuchaguliwa. Kwa Kwa nini wanateuliwa? Wakiteuliwa ndio wanakuwa wachawa wa Mangungu. Naona nimemaliza.